Tunataka kukujua zaidi Yesu. Bwana utukuzwe, uinuliwe mchana huu wa leo, maana wewe ni Mungu wetu. Tunakupenda, tunakuheshimu, tunakupa sifa toka ndani ya mioyo yetu, tukisema wewe unastahili. Unastahili mchana huu wa leo, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuinuliwa. Bwana Yesu, tunasema asante. Asante ni kwa sababu ya ukuu wako, asante ni kwa sababu ya wema wako. Bwana tunakuheshimu, Bwana tunakupenda, maana hakuna kama wewe Jehova. Ni wakati mzuri Mungu wetu, tunataka kusikia kutoka kwako. Karibu Roho Mtakatifu, nena pamoja nasi, nena pamoja nasi Bwana mchana huu wa leo. Achilia Roho wako Mtakatifu juu ya neno lako, maana wewe ni Mungu wetu. Mnenaji amesimama, mtumie kama chombo mchana huu wa leo. Uwepo na nguvu zako zikaandamane pamoja na hilo neno. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Tunakushangilia, tunakupigia makofi na kelele. Unastahili Bwana. Asante Mungu wetu, asante Roho Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kushukuru. Mshangilie Bwana Yesu.
Asante, tuwashangilie waimbaji wa. Nataka tuweze kusoma neno la Mungu mchana huu wa leo, kisha niwaambie ninazungumzia nini leo. Alafu kwa kipindi kifupi kinachokuja, kwa majaliwa na neema ya Mungu, niwape kile ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili yenu. Nataka ufungue pamoja nami Biblia katika kitabu cha Marko, mlango ni wa 10 kuanzia mstari wa 35 mpaka mstari wa 40. Alafu tutasoma pia Luka, Injili ya Luka mlango wa 10 mstari wa 25 mpaka mstari wa 37. Alafu nitawaambia ninazungumzia nini. Asante. Kama umefika pale, nataka tusome na naomba utulivu kwenye ibada. Biblia inasema hivi: na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwayo mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwayo mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu.
Bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana Mwana wa Adamu naye hakukuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Wacha nifike pale tusome Injili ya Luka mlango wa 10 kuanzia mstari wa 25. Biblia inasema, na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimuacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watu watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni yule aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Bwana asifiwe. Nimesoma neno la Mungu katika kitabu cha Marko na pia nimesoma katika kitabu cha Injili ya Luka, na kile ambacho nataka kuzungumzia mchana huu leo katika maandiko haya ni juu ya wito wa kuwatumikia watu. A call to serve other people. Bwana asifiwe. Katika haya maisha kuna miito mbalimbali katika maisha. Na leo nataka kuzungumzia neno la Mungu juu ya wito wa kuwatumikia watu wengine. Kwa hivyo, mbali na mambo mengine ambayo tunatarajiwa kuyafanya na Mungu, mojawapo ya mambo Mungu anatutarajia kwenye haya maisha kuwatumikia watu wengine. Kwenye haya maisha watu wanapenda kutumikiwa. Biblia mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Injili ya Marko, Biblia inasimulia juu ya matukio ya mwisho mwisho ya maisha ya Yesu akiwa hapa. Na neno la Mungu linasema ni kama dalili za kuondoka kwake zilikuwa zimejulikana. Na wanafunzi walihisi kwamba wakati wowote anaweza enda. Kwa hiyo kulikuwa na mawazo mengi ambayo walikuwa nayo, na kila mtu alikuwa na sababu na mambo ya kujitakia. Na Biblia inasema ya kuwa mojawapo wa watu walikuwa wanafunzi wake wawili ambao ni kaka anaitwa Yakobo na Yohana. Biblia inasema ya kwamba wakaja kwa Yesu na wakamwambia Yesu, tunaomba. Na Biblia inasema ya kwamba wakamwambia, na tunaomba ututendee lolote lile ambalo tutakuuliza. Yesu akawaambia, semeni kile ambacho mnataka. Wakamwambia, sisi tunaomba kwamba katika huo ufalme wako, katika utukufu wako, maana tunajua karibu utatukuzwa, tunaomba sisi wawili wa ndugu. Na nafikiria wakizungumzia hivyo walikuwa wanarifaa kwa uhusiano wao wa kidamu na Yesu. Wakamwambia Yesu, tunaomba katika huo ufalme wako utuketishe mmoja mkono wa kuume na mwingine mkono wako wa kulia. Kwa hivyo katika hiyo serikali yako tunaomba sisi tuwe ndio watu wa karibu katika hiyo serikali yako. Biblia inasema Yesu akawaambia, ninyi hamjui mnaloliomba, maana kile kikombe mimi ninachokinywea sijui kama ninyi mnaweza, na ule ubatizo mimi nabatizwa nao sijui kama mnaweza. Na kwa sababu wanataka, Biblia inasema ya kuwa wakamwambia Yesu, kikombe hicho wewe unanywea hata sisi tunaweza, na huo ubatizo hata sisi pia tunaweza kubatizwa. Kwa Yesu akawaambia, ndiyo yawezekana kweli, mnaweza kukinywea na mnaweza kubatizwa huo ubatizo, lakini nafasi ya mkono wa kuume au wa kushoto si mimi mwenye kuamua na kuwapa, ila nafasi hizo zimetengewa watu. Kwa hivyo zitapewa wale watu ambao walitengewa. Biblia inasema wale wanafunzi wengine waliposikia habari hizo walikerwa. Na neno la Mungu linasema kuwa hawakusikia vizuri, maana kila mtu anataka kuwa mkubwa. Yesu akawaambia, watu wa dunia hii wanataka kutumikiwa, na mtu akichaguliwa na akipewa nafasi anataka kutumikiwa, anataka kuwa bwana wa watu. Lakini akawaambia katika ufalme huu sivyo, anayetaka kuwa mtu mkubwa ni awe mtumishi wa watu. Na akawaambia kuwa anayetaka pia kuwa wa kwanza awe wa mwisho, awe anatumikia watu katika ufalme huu. Na akasema hata mimi sikuja ili nitumikiwe, nilikuja ili nitumikie watu. Bwana asifiwe. Tumesoma hadithi nyingine katika kitabu hicho cha Luka mlango wa 10. Neno la Mungu pia linazungumzia hadithi nyingine. Mtu mmoja, Biblia inasema ya kuwa mtoza ushuru akaja kwa Yesu na akamuuliza, nifanye nini mimi ili niingie katika uzima wa Mungu? Neno la Mungu linasema Yesu akamwambia, imeandikwa nini katika sheria na amri za Bwana? Akakariri hayo maandiko. Akamwambia, mpende Mungu kwa moyo wako wote na nguvu zako zote na roho yako yote, na kisha umpende jirani kama vile unavyojipenda. Yesu akamwambia, enda fanya hivyo. Akauliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akatoa mfano na akasema ya kwamba mtu mmoja alikuwa anatoka Yerusalemu akienda Yeriko. Njiani akienda akavamiwa na wanyang'anyi, akapigwa, akavuliwa nguo na akanyang'anywa kila chochote alichokuwa nacho, akaachwa akiwa mahututi karibu na kufa. Biblia inasema ya kwamba kwenye hiyo njia kukapita watu. Wa kwanza alikuwa kuhani. And of all the people, mtu ambaye ungelitarajia kuwa angeliguzwa, angelikuwa na huruma, angelimsaidia, alikuwa kuhani. Na nafikiria kama alikuwa na ufahamu na alikuwa na macho na alikuwa anaona, na anaona kuhani. Na makuhani walikuwa wanaeleweka kwa sababu walikuwa na mavazi maalum. Kwa hiyo mtu akija alieleweka kwamba huyu ni kuhani. Mapasta na mabishop wa hiyo siku.
Biblia inasema akaona amebahatika, mtu atamuokoa. Lakini neno la Mungu linasema kuhani alipomfikia karibu, badala ya kumsaidia, neno la Mungu linasema alipita kando kwa mbali na akaendelea na shughuli zake. Neno la Mungu linasema tena, akiwa bado anangoja, kuhani amepita, kukaja pia na Mlawi, wale watu ambao ni uzao mtakatifu, kabila takatifu la kikuhani, akaja pia, na pia ilikuwa dhahiri, akajua hata kama nilipitwa na kuhani, Mlawi atanisaidia. Neno la Mungu linasema naye pia Mlawi akapita kwa upande mwingine, akapita akaenda. Kukaja mtu wa tatu, Msamaria, mtu ambaye kwa wakati huo walikuwa wanahesabiwa kuwa watu waovu, watu najisi, watu wasiojua Mungu. Biblia inasema alikuwa safarini anaenda shughuli zake, lakini alipompata huyu mtu amejeruhiwa, ako mahututi na anahitaji msaada wa mtu, neno la Mungu linasema ilibidi asimame. Haijalishi zile haraka alikuwa nazo, shughuli alizokuwa nazo, neno la Mungu linasema kuwa aliahirisha shughuli zake, akamfanyia huyo mgonjwa huduma ya kwanza. Biblia inasema ya kwamba hayo majeraha akayatia dawa na divai, akamsaidia, akamsaidia. Na Biblia inasema ya kuwa baada ya kumsaidia akamchukua. Na nafikiria Biblia inapozungumzia juu ya chumba cha wageni, labda pengine ni hospitali za hizo siku, maana amemfanyia huduma ya kwanza, apelekwe mahali anaweza kuuguzwa na kusaidiwa. Na neno la Mungu linasema zile fedha alizokuwa nazo zilizokuwa za shughuli zake, aka sacrifice mahitaji yake na akalipa kile kilichokuwa kinahitajika, na akamwambia yule mwenye kutunza, naenda shughuli zangu na nitarudi, kama kwa njia moja au nyingine utakuwa umegharimiwa zaidi ya kile ambacho nimekupa, nitakupa. Biblia inasema Yesu akauliza, kati ya hawa watu watatu ni yupi jirani? Neno la Mungu linasema huyo mtoza ushuru akamwambia huyo aliyemsaidia ambaye ni Msamaria, akamwambia basi enda ufanye hivyo. Bwana asifiwe. Aambie jirani yako, enda ufanye kama Msamaria. Nimesema tumeitwa kuwatumikia watu, na kuwatumikia watu ni kushughulikia watu katika mahitaji yao. In fact, katika haya maisha kutafuta njia za kufaidi watu ni vizuri. Kwenye maisha siku zote tunaangalia interest za watu. Najua katika haya maisha kila mtu ana zake, lakini naomba Bwana Mungu ametuita kwenye haya maisha tuangalie sana maslahi ya watu wengine, tuangalie sana ni nini katika haya maisha tunaweza kufanya kifaidi, kihudumie, kiguze, kibadili maisha ya mtu kuliko kujiangalia. Nimekuwa nikisoma mahali Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Biblia inazungumzia juu ya karama za Roho Mtakatifu, na mwandishi anazungumzia hizi karama na sisi ambao tupo wengi kama viungo katika mwili wa Kristo. Na akasema ya kwamba kama vile ambavyo Mungu ameweka viungo vingi katika mwili, ndivyo vile pia Mungu ametuweka sisi wengi pamoja, kila mtu ni kiungo kivyake tofauti ambacho kina huduma tofauti, na zote tunatengeneza mwili wa Kristo. Na akasema ya kuwa hakuna kiungo chochote ambacho kinaweza kuishi peke yake, na hakuna kiungo ambacho kina exist hakina sababu. Na akasema ya kuwa viungo hivi vimewekwa ili vifaidiane. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mkono hauko katika mwili kwa sababu yake. Mkono uko katika mwili kwa faida ya viungo vingine. Macho yako katika mwili kwa sababu ya faida ya viungo vingine. Viungo hivi vyote, kila kiungo kinafanya kwa faida ya viungo vingine, kwa sababu inaitwa mwili. Kwa hiyo zote, mahali popote ambapo Bwana Mungu ametuweka katika maisha, iwe kwenye kanisa au katika jamii yetu ama kwa society ama kwa kazi, Mungu ametuweka mahali popote pale, na wito Mungu ametuita kwenye maisha, kando na Mambo mengine ni kuhakikisha ya kuwa tunaguza maisha ya watu, tunawafaidi watu, tunatafuta interest za watu, tunatafuta kuinua maisha ya watu, tunatafuta kuguza maisha ya watu. Na hii ndio sababu unatakana kujiuliza kwenye haya maisha ni nini unaweza kufanya ili kihudumie na kiguze maisha ya mtu. Kwa nini nasema hivi kwamba wito wa wokovu ni wito wa kutumikia watu? Katika kitabu cha Injili ya Mathayo, Biblia inazungumzia juu ya wito wa Yesu anaposema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Anasema hivi, nira yake ni nyepesi na nira yake ni laini. Alafu anasema tujifunze kwake. Nira ni ule mti ambao huunganisha fahali wawili wakilima ama wakifanya kazi. Kwa hivyo wanaenda pamoja. Kwa hivyo Biblia inapozungumzia juu ya nira ya Kristo, inasema yeye yuko upande mwingine na sisi tunaoitwa na Mungu ambao tumepaswa kujifunza kwake kwenye hiyo nira, sisi tuko huko upande mwingine. Kwa hivyo tunafanya kama vile yeye anavyofanya. Na ni nini yeye anafanya? Neno la Mungu linasema mtu mwenye heshima na utukufu mwingi kwenye haya maisha, Biblia inasema kuwa alivaa umbo la wanadamu, na si tu wanadamu, wanadamu walionekana kuwa dhaifu, wanyonge katika siku zao, ili awatumikie na kuwafaa watu katika mahitaji yao. Kwa hivyo tumeitwa kuwa Wakristo ni kuwa kama Kristo, na kama vile Kristo alivyowatumikia watu ndivyo tumeitwa kwenye haya maisha. Si kutumikiwa, ni kuwatumikia watu. Kwa hivyo katika wadhifa wowote na nafasi yote ambayo tumepewa na Mungu, hatujaitwa kutawala watu, kuwa mabwana juu ya watu. Hatujaitwa tutumikiwe. Tumeitwa kwenye haya maisha ili tutoe huduma kwa watu. Jambo lingine katika haya maisha, watu hawahesabiwi haki, watu hawatuzwi, hawabarikiwi kwa yale mambo ambayo wanatendewa na watu. Bwana asifiwe. Wewe haubarikiwi, hauhesabiwi haki na Mungu kwa yale mambo ambayo unatendewa. Haubarikiwi na Mungu kwa sababu yale mambo ambayo unajitendea. Unabarikiwa na Mungu kwa sababu ya yale mambo wewe unatendea watu wengine. Unaposoma Biblia katika kitabu cha Mathayo, Yesu akizungumzia juu ya hukumu ya mwisho, Mathayo 25, hadithi hiyo ipo katika hiyo mistari ya mwisho. Katika mstari wa 40 neno la Mungu linasema, anawaambia wale ambao walitoa vitu vyao na wakati wao wakawahudumia watu. Anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi mliobarikiwa. Na anasema ya kwamba vile mlivyowatendea watu wengine ndivyo mlivyonitendea. Kwa hivyo nimekuambia mtu habarikiwi kwa sababu ya vile anavyotendewa na watu. Habarikiwi vile anavyojitendea. Unabarikiwa na Mungu kadiri ya vile unavyojitoa na yale mambo ambayo unatendea watu wengine. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho leo tunaweza kuita ni thawabu kwenye haya maisha, kwamba siku moja tukienda mbinguni na tukifika tutatuzwa, si kwa mambo tuliyotendewa, ni kwa yale tuliyojitoa tukajinyima tukatendea mtu. Na nataka kusema ya kwamba kumtumikia Mungu ni kuwatumikia watu. Na kwa sababu nasikia Yesu anasema vile mlivyowatendea hao wadogo wangu ndivyo mlivyonitendea. Kwa hivyo kumtumikia Mungu ni kuwatumikia watu.
Asante Mungu wetu, asante Bwana wa Bwana, asante Mungu mwenyewe. Inua mkono wako mwambie Bwana tamaa ya moyo wako ujue ni nini analotaka kupitia neno lake mchana wa leo, katika jina la Yesu. We thank you, Father.
Kila